Yes, bana, hii ni time nyingine ya stori za town na hapa leo nipata nafasi ya kukutana na moja ya couple ambayo naweza nikasema inaongelewa au inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii haswa TikTok. Mimi nilikutana nayo nadhani Instagram, kuna story moja niliposti couple za mastaa na wao sikuweka picha yao kwa sababu nilikuwa siwafahamu. Kwenye kutagi pale nikaona tagi nyingi sana wanapostiwa ndugu zangu, wanatagiwa ndugu zangu, nikasema ni wakina nani? Nikawatafuta nikasema sio kesi leo, acha nije nipige nayo story kuhusiana na mahusiano yao. Naona kwenye Instagram you guys wanajirekodi au bwana mkubwa pale ndo anamrekodi shemeji na nini. Kuna watu wanadhani wanaigiza, wengine wanasema labda ni wanaigiza na vitu kama hivyo. So leo niko nao tupige nao story nyingi sana kuhusiana na couple yao. Ni kweli couple, you guys couple, au ni vitu ambavyo wanaigiza? Jamani, mambo zenu. Nianzie wapi? Girls first, wanasema mambo mzima.
Poa. Mzima.
My brother, mambo vipi?
Niko poa sana.
Kabisa. Jina linafahamika ni Meet Us, kutana nasi, si ndio? Kama sijakosea mtanirekebisha. Nadhani wengi wanafahamu kwa jina hilo. Ningependa nifahamu majina yenu mawili.
Mimi naitwa Rahim.
Rahim.
Yes.
Dada yangu hapa.
Kendi.
Nani?
Kendi. Yes.
Kendi.
Yeah, Rahim, naitwa Kendi. Yeah.
Sawa, mimi napenda kile ambacho mnakifanya kwenye social media, mnaweka uhalisia wa mahusiano yenu. Na nikisema uhalisia nadhani mnaelewa. Najua kuna vingine lazima vifichwe, ila kile ambacho tunakiona ndio kile ambacho tumeamua sisi tukione. Ningependa nifahamu mlikutana wapi, mahusiano yenu yalianzia wapi na kwa nini Meet Us na si jina lingine?
Mimi na Kendi tulikuwa washikaji, lakini sehemu pekee tulipokutania ilikuwa ni Instagram. Ilikuwa tu
Mambo ulizama DM.
ilianzia Instagram, lakini tukawa marafiki tu muda mrefu kidogo. Wakati huo alikuwa Arusha, mimi nilikuwa Dar. Pia nilikuwa nakaa Arusha, baada ya kuja kama nilikuja Dar. Wakakaa yuko Arusha pia. Kwa hiyo tumeenda ushikaji saa Instagram tukakuchatigi tena. Kwa hiyo ikawa namba za simu unajua tena WhatsApp, unajua zile. Yeah, tumeenda ushikaji. Basi ikatokea kutokea tukajikuta tuko kwenye mahusiano. Yeah.
Mara ya kwanza brother na kucheck DM, ulifikiria nini? Yaani ulifikiria ni mtu wa aina gani labda, au ulikuwa unafikiria kuwa maybe this is the guy ambaye nitakuwa naye kwenye mahusiano, au nini ambacho ulikuwa unafikiria?
Hapana. Hakukuwa na intention yoyote ya mahusiano. Yes, na tulikuwa tuko kirafiki kabisa. Yeah.
Baada ya muda gani sasa mkasema okay, hapa sasa ni penyewe?
Ilipita almost kama miezi, haikuwa muda mrefu sana. Yaani kama miezi mitatu hivi. Kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa pia na mizunguko zunguko mingi. Kwa hiyo nikawa sio kwamba ile tunawasiliana kwa nani sana. Unajua ni ile ushikaji tunawasiliana mara moja moja hivi na hivi hapa na pale hapa na pale. Basi bwana, kuna siku hivi, sisi tukio gani lilitokea, lakini kuna siku hivi ilikuwa usiku. Usiku, nilikuwa nimemcheki akaa ameniambia yeye yuko Arusha sasa hiyo, lakini bado yuko Arusha. Yaani kama ana siku mbili hivi haja Dar. Yaani safari yake kusema kama ana tiketi ya kesho kutwa ya Dar. Yes, usiku, yani usiku hivyo siku mbili nyuma. Kwa usiku tena kama mida saa 3 hivi usiku. Unajua kawaida nimemcheki nini ile ule ushikaji kawaida. Sasa vitu vishaanza kwa nani fulani, lakini sio kwa yani sio kwa hivyo kwamba mnaweza yeah. Kwa hiyo tuko chat ile usiku chat, nakumbuka tulichat mpaka saa 9 hivi. Na tulichat mpaka saa 9. Hakuna calls, ilikuwa ni chatting tu. Anatuma anajibu, anatuma anajibu, anatuma anajibu, anatuma anajibu basi. Palipokuja asubuhi nikaenda tukaona, nikaonyesha picha. Hebu mnaniambiaje hapa? Wakampitisha basi.
Okay. Ina maana wauna usingepitisha basi imeisha.
Hapana, nadhani unajua na watu ambao wananielewa au na watu ambao tunaelewana. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunaelewana. Yaani nilienda tu kama namna ya kutambulisha fulani pia nipate mawazo. Unajua? Yes.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Hiyo Kilimanjaro.
Na shemeji?
Kilimanjaro.
Wote wa nyumbani. Sawa. Kwako shemeji. Since siku ya kwanza mnaanza kuchati, amekucheki DM, mkachati mpaka siku hiyo mkachati mpaka saa 9 za usiku. Ni nani alianza kumnani mwenzako? Kwa sababu naamini wanawake siku hizi waga wafichi mambo. Akimuelewa mtu anaenda direct, bana mimi nimekupenda. Nani alikuwa wa kwanza between you guys?
Ni yeye. Yeah. Yes.
Wakati anakuapproach ulifikiria kuwa huyu ndo mwanaume sahihi?
Yeah, sure.
Muongo. Muongo ni mkweli. Ni mkweli, ni muongo. Unajua kwa ni muongo? Kwa sababu ndio mimi kama mwanaume lazima niongee.
Lakini kama mwanamke alionyesha kila kitu kwamba kimenyoka. Kwa hiyo mimi nikabakia tu mimi kusema. Ushaelewa? Kwa hiyo ikabakia kwamba mimi nataka nitoe kwenye ile face niende face nyingine. Yeah, yani nifungue ule ukurasa, lakini kila kitu kiko tayari. Yes.
Yeye alikuwa amesha fall ila alikuwa anaogopa kusema.
Unajua kama mwanamke ni haiba mwanamke kuonyesha hata kwa vitendo, lakini sio lazima ukazungumze moja kwa moja. Ila mwanaume anatakiwa kujiongeza kwamba kwa sababu hapa hebu ngoja sasa hivi ni zamu yangu kuongea. Sio kwamba tulikuwa tuna bond, kuna bond fulani, lakini sasa nataka tu mimi niongee. Yaani niweke mambo hadharani, juu ya meza. Yes.
Na hiki ambacho mnakifanya kwenye social networks, kujirekodi, kuposti na vitu kama hivyo, wazo lilikuwa la nani? Nini ambacho labda mlikifikiria kwa mara ya kwanza?
Haikuwa wazo la mtu mmoja, lakini ilianza kutokea kwa sababu ya tulikuwa kama kuna ka misunderstanding fulani. Si ya ugomvi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa siwezi kumpost mwanamke yote kwenye so Instagram nazungumzia, ilikuwa ni status WhatsApp. Siwezi kumpost, hata siwezi kumpost. Yeye ananipost kila siku, post, post, post. Mimi siwezi kumpost. Na sasa mimi naambia mimi siwezi, yani sio kitu naweza. Unajua sio kitu naweza. Na hakuwa anilazimishi kupost. Ila nilikuwa namuona kwamba anatumia energy kubwa sana. Unajua yeye hajakaa siku mbili kanipost, mara kaeka profile, mara kakaa siku tatu kaeka hichi kaeka. Mimi siweki. Sasa akaona hapa. Hebu kwanza nianzie mbali. Ndio sanga idea kwa sababu tulikuwa tuna video nyingi nyingi tumezirekodi. Ilikuwa yani maisha yetu yale. Kurekodi video nyingi. Kwa hiyo ziko ndani nyingi. Kwa hiyo inawezekana nilikuwa na video hata 30 ndani. Unajua siwezi kuzipost. Kwa hiyo nikafungua ile account alafu nikapost kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikaona amefurahi. Baada ya kufurahi nikaa nimeacha kupost. Karibu miezi miwili sasa nikaja kuanza kupost juzi. Yeah.
Sawa, naamini watu wengi wanatazama kwa sababu naamini video zimefika mbali sasa hivi. Yaani nikisema couple ambazo zinawapendeza watu ni you guys, kwa sababu mimi natembea sana kwenye mitandao, nakutana na video zenu, comments nasomaga sana, inaonyesha ni kiasi gani you guys mnapendwa. Imeshafika hatua labda ya kwenda kujitambulisha au umeshajitambulisha kwenu au yeye ameshakutambulisha wewe kwao?
Alafu
Amekutambulisha.
Hebu jibu wewe. Hebu jibu hilo swali.
Na juzi hapa tumetoka Moshi.
Yeah.
Sijui niiwekeje.
Kwa kifupi, sisi tunafahamiana sisi wawili, wazazi wetu wanafahamu huyu, wazazi wanafahamu huyu, wazazi wanafahamiana. Hapo tumeweka sawa?
Wazazi kwa wazazi wanafahamia.
Wazazi wanafahamiana. Mimi na huyu tunafahamiana. Wazazi wangu wanamfahamu, wazazi wake wananifahamu mimi. Hapo imekaa sawa?
Imekaa sawa japo okay, yes, what I mean ni kwamba is it official? Yaani wazazi wanafahamu amevalishwa pete, amechumbiwa.
Fahamu. So hatufahamu kwamba ni marafiki. No, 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 no. Yaani no, no, no. Kila kitu. Juu tulikuwa Moshi kwa nyumbani kwetu. Yeah. Yeah.
So ndoa, harusi soon au ni vipi?
Tuombe Mungu inshallah, 2024. 24.
Shemeji kama haamini hapa hamna ndoa.
Hapana, unajua swala la ndoa ni la mwanaume. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akijali itakuwa.
Ilishafika time labda mka regret kwa hiki ambacho mnakifanya kujipost kwenye ma social network.
Hapana. Ila kuna wakati mtu unatokea so unajuta, ila kuna makasiriko au zile changamoto. Yes, lakini kujuta hapana, kwa sababu whenever hatujawahi kupost kwa ajili ya mtu yote au kwa ajili ya chochote, unajua ile ni lifestyle ambayo tunaishi hata bila kamera. Na tunaweza labda tumerekodi video 100, sawa? Katika video 100 tunaweza kupost labda 10 tu. Zile nyingine hatuwezi kuthubutu kuzipost sababu ya mazingira turekodi, yani maisha yale ya kila siku ya. Yeah. Na matukio yanayofanyika kwa hatuwezi kuthubutu. Yeah.
Kuna videos nyingine waga naona mnarekodiwa wawili, ina maana kuna mtu mwingine anawarekodi, haswa haswa mkiwa ndani. Anakuwaga ni nani yule?
Atakayekuwepo muda huo anafanya hiyo kazi.
Kuna muda huwa anakukwaza shemeji pale ambapo anakurekodi.
Ananikwaza?
Sababu naamini kuna muda huo unataka ile privacy yako, hutaki mtu akurekodi. Kuna muda mtu anakuwa tu off mood, alafu jamaa anakuja na kurekodi bila ya ruhusa yako.
Yeah, inatokea, lakini pia naona ni mojawapo ya njia ya kunifanya kama nimekasirika nirudi kwenye mood. Unajua eh? Yes. Kwa hiyo wakati anakurekodi kuna namna fulani anafanya. Just feel happy. Kwa hiyo.
Sikia furaha.
Kwa hiyo kama umenuna una shift tu. Yaani unakubaliana na hali. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa shemeji?
Ni mtu anayejali. Mtu anayejali na ni mtu anayefanya kazi sana. Yeah, so that's good.
Kuna chingine ambacho kinakuvutia?
Vipo vingi sana. Vingi mno. Yaani ni vingi. Ni anafanya kazi sana, ni mtu mwelewa, mtu anayejali, ni mwanaume mwenye huruma, ana moyo wa upendo, ni mtoaji pia. Kwa hiyo ana vitu vingi sana. Yeah.
Huwa anakukwaza, ishatokea akakukwaza ukasema this bana umenikera na nini?
Sana. Sisi tunagombana sana. Yaani hata sasa hivi tunaweza tukagombana. Yaani tunagombana sana. Yeah.
Ugomvi mkubwa huwaga unakuwaga nini?
Sio mtu wa kukupa details kamili. Yaani sio mtu wa kumuuliza maswali kakujibu. Anataka kumuuliza let's say ulikuwa wapi? Akwambia tu nilikuwa ofisini. Basi. Sasa unajua sisi tunataka kidogo useme hivi hivi. Yeah. Kwa hapo waga unakuwa na ugomvi.
Huwa anakuruhusu kushika simu yake?
Ila mimi nashikaga.
Anakuruhusu, yaani sijaelewa.
Hapana.
Kuruhusu ushike simu yake.
Ila naibaga.
Huwa unakutana na vitu ambavyo huwa unategemea ukiiba simu yake ukutana navyo.
Kidogo. Unajua kuna vitu ni haiba ya kiume. Yes, kwa hiyo pia nikikuta hana kuna namna fulani I feel. Unajua? Ehe. Kwa hiyo nikivikuta anavyo I feel proud, alafu pia najisikia vibaya. Ehe, lakini najaribu kuelewa kwamba hii ni haiba ya kiume. Yes.
That means huwaga unakutana na message za wanawake wengine kwenye simu yake.
Actually sio zile, unajua kuna zile za kwenu za hapa na pale, hi, hello, you know, hivyo. Changamsha simu fulani, changamsha genge wanasema. Kwa hiyo nafurahi pia, lakini wakati mwingine na feel, unajua kuna wivu, masuala ya wivu na nini. Yes, lakini najaribu kuona kwamba ni mwanaume.